What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, it's a good Monday. We are in Vihiga. We have a house that we have been working on here. This house is really changing. If someone will watch the final product of this house, no one will agree or will accept that we were just doing renovations, because so far so good. We are already on finishing stage. We are just done with gypsum. I'm here to give a tour so that our client can get to see the work that has happened here, the work that we have done here. Maybe also before I go ahead, let me start by informing you that we are finally back. If you check my channel, you realize that I have taken some days before doing the postings. I have had different encounters zile za chini chini zenye zilikuwa zinafanya nime reduce video uploads, zime reduce, but I'm glad to inform you that work is going on around the country. We always work across the country, and if you want me to work on your project, my number is always 0790 93 28 78, 0790 93 28 78. Sometimes when you call and I don't pick, kindly consider sending a message. Probably I will get back, kwa sababu wakati mwingine unapata niko kwa barabara, unaona saa hii ni saa 1, niko Vihiga tayari. I will be in Asembo, I think, by 8:30, nirudi Siaya by saa 4. So you can see that schedule. It means that I'm always on road sometime. So unaweza piga simu usikie ni kama mimi sishikangi simu, but that's not the case. That aside, we are here. Our client trusted us and we are here as I promised him that I'll try to give you the best. At the end of the day, you will see the results. Yes, alilia kidogo mwanzo kwa sababu I always tell people that when your roof is done wrong na tukuje, unaendanga hasara sana, so inakuanga uchungu sana. So when we came in, roof ilikuwa imefanywa vibaya, we had to demolish everything. Those who watched those videos from the beginning can attest that. And I'm glad that we have our loyal viewers and subscribers who always ensure that at least even they leave a comment, nijue tu wanaendelea kunisupport. Mimi nasema asanteni sana, Mungu awabariki na bariki na familia zenu. I'm really praying for you so that as you comment on these videos, that one day, one time, you will be commenting on a project that is taking place in your homestead. Sawa sawa. So I want to give you a tour. I show you what we have done here. That is gypsum installation. My team have just finished. Saa hii wanaingia pale Butere kuanza kufanya mambo ya cabinetry. So utakuwa unaona kule pia. Sawa sawa. So we are here. This is our amazing 3-bedroom house. You look at this house. Si mimi nilianza kuijenga kutoka chini, but I was called in for rescue purposes. I'll call it rescue. But I'm glad to inform you that so far, so good. Things are changing and changing for good. Hata ule kama hukuwatch hizo videos, I think I will be attaching the links so that unaweza enda uangalie na muone tu hii nyumba imetoka wapi. So far, so good. The gypsum has been installed, and this is a video for someone planning to do gypsum. Nimeacha simu yangu kwa gari, but I could have given you just a glimpse of how the costing look like, because people need to know this. I understand people always tell me nisiwaambie bei, nitawa discourage, but for me I always feel good when I tell you those prices so that as you prepare to do your houses, you are aware of that, so that usikuwe tu unajipanga na ujue unajipangia nini. But installing gypsum in your house is, if it's a big 3-bedroom house, mimi huwa nasema you need to prepare with almost half a million. Half a million is always the best cost, hasa kama unataka designs. I will give the breakdown of this house, gypsum ya hii nyumba later. But those who have done gypsum, they will tell you that material cost tu peke yake inakujanga between 300 to 400,000, unapata imefika huko, and then ukiongeza labor, then uongeze some miscellaneous zenye ziko involved, e.g. transportation. Remember, you are dealing with delicate materials. So mambo ya transportation, nini nini, hizo vitu zote. Taa peke yake kama hii nyumba, I'll tell you that it has costed us almost 20,000. It's ranging around 20,000. Na hiyo ni taa moja, you'll be seeing that. So let's go in, let's see. Let's see this gypsum, tuone tu what my team has done. And if you are there and maybe you also need similar services, we offer the services across the country, hatuchagui mahali. And that's why my team is currently in Machakos. We have one team in Matuu, we have another team in Machakos town, have another team in Kangundo, we have another team Nairobi, Karatina, another team is going there. So it is clear that if you need such services, you just reach out na mambo yako itafanyika vizuri. Sawa sawa. So let me go in, I show you what we have just started, and maybe I will use this opportunity to give you estimates of what you should expect when we are talking about finishing. Finishing a 3-bedroom house. By the way, the type of finishing that you do in your house is what will determine the total cost of that house at the end of the day. I'll say that repeatedly so that you don't sit there and fear starting a project just because Isaac has said 3-bedroom house will cost you 4.5 million to 6 million. When I say that, naangalia tu which kind of finishing will you be doing, because hiyo finishing ndio ita determine. Doing even this gypsum thing, it's always cheap. Gypsum unaweza ifanya hata na 200,000, but mimi nimekwambia 500,000 because nataka ni accommodate kila mtu. Sawa sawa. So we come in, this is our entrance porch. Ukiangalia hapo gypsum ndio hiyo imewekwa hapo vizuri, kako maridadi. We are hoping we'll be getting a good chandelier, tuiweke hapo vizuri, ingie hapo vizuri. And then we come here, that's our veranda. Then we come here, this is our sitting room. Look at this sitting room, very amazing. Nimefika mapema so you may not see it clear kwa sababu ni masaa ya asubuhi asubuhi, but look at our sitting room, very amazing. Ukiangalia vizuri, very amazing. Sawa sawa. And now look at how the gypsum has been done. Sijui kama mnaiona clear. I really wanted this design. I talked with my client. Now, one thing that I will be asking, now that we are going to tiles, maybe someone comment there the good color that will go with this ceiling, so that tukienda kuchagua tiles tunaweza angalia hiyo color gani watu wana suggest. Maybe it is through you that we will get a good color for this house. This house we raised it. Ukiona hizi naona hizi ni za black, ni venye hii nyumba ilikuwa chini initially. Hata ukiangalia madirisha they will tell you that. But nikafanya extension, nikajenga more bricks kwenda juu, so that sasa unaona hata gypsum yetu sahii inaingia vizuri. Look at that. Look at, sijui kama mnaona. I wish you could see the mahogany part of it, hiyo boards venye zimetoka vizuri, because ukiangalia ni tamu sana. Sawa sawa. So you look at this, this is our sitting room, and now you can see tumefunga hata hiyo chandelier, but mtu aweza anza kustretch akaifikia. Mimi ni mrefu kushinda, na unaona maliko inamaanisha mtu ukitembea huwezi igonga. And that is what I always say, and that's what I always push all the time, and I always tell you that tujenge nyumba zetu zikiwa mrefu sana so that they can accommodate some of these beauties. Sawa sawa. So you look at this ceiling, it's kinda different, na ukiangalia vizuri you realize it's somehow expensive compared to normal ceilings zenye watu huwa wanafanya. So when I say the cost, you should also start by looking at number one, what is the size of that sitting room? Kwa sababu the size determines the cost of gypsum that you'll use. Because kama ni kubwa, unaona hii sitting room, it's not our normal sitting rooms zenye tumezoea. Hii ni sitting room kubwa, si zile normal zenye sisi tumezoea huku nje.
Even my standard sitting room huwa naeka 18 by 18, but ukiangalia hii, ebu imagine running from that corner ukuje mpaka this corner. Can you see that in me? Because I'm saying that to be specific so that someone somewhere maybe is planning to do her house or his house, na amesikia Isaac amesema gypsum inaweza kukula 500,000, aanze kuogopa aseme, "Hey, 500,000 mimi nitatoa wapi?" Or someone did a house, sitting room aliweka 12 by 14, aanze kupingana hapa kusema, "Hayu mnaibia client, mimi yangu nilifanyia 2000." Na sasa unaona wewe sitting room yako ya 12 by 50 by 14 unataka kulinganisha na sitting room yenye imerun 20 by around 22. Ukiangalia vizuri, that is just approximate measurement zenye naangalia, but hii imepita 18 by 18 yenye huwa tunafanya. Look at it, it's a good sitting room for anyone planning to do a house. So when I say that, people need also to understand what are factors affecting the cost of construction. Generally, I will say finishing ina determine a lot, but also we need to go down, deep down, and explain to people and tell them that, hey, listen, as much as finishing determines the cost, but also the size of that house. You can build a 3-bedroom house. Nyinyi si mmejenga 3-bedroom house huku nje? Si hata mimi nimejenga ka 2-bedroom kako pale home. But we said we have a journey that we started and it is on. I will be updating you soon about the journey. But you see, this house ni 3-bedroom house, but sitting room inatoshana aje? When the sitting room inakuwa kubwa, it means the materials required pia inakuwa mingi. Na hiyo material required ikiwa mingi, price ina increase. I'm trying to explain that so that someone somewhere understand that the cost of a house si constant. Cost of your house, cost of 3-bedroom house is not constant. It's not constant because it is affected by a number of factors. Number one, you can be building a 3-bedroom house, but what is the size of that house? What is the size in terms of area, square meter ya hiyo nyumba ni ngapi? Because someone can build a house, it's a 3-bedroom house, na amefanya tu vituko, ameweka 14 by 12 sitting room, master ameweka 10 by 10, hizo bedroom zingine ameweka 8 by 9, 8 by 9. Huwezi compare huyo mtu na mwenye amejenga 3 bedroom house. Yes, sitting room yake ni 18 by 18, 19 by 19, master ameweka 16 by 20. So people need to start understanding those things. The moment you understand those things, kujenga yako itakuwa rahisi sana na utakuwa pia most people have failed in construction because they doubt everyone. Even sisi wenye, sometimes I always do videos and tell you that client amenunua material and this was the cost. Unapata mtu bado ana doubt. Kwa nini? Kwa sababu haezi kuelewa kwa nini hii inatoka hivi na hii inatoka hivi na hii inatoka hivi. The moment you are that way in construction, you will probably mess your project at the end of the day. Believe me on that, because we have seen. Sawa sawa. And we did a good house and it was going on very well. But from nowhere, someone comes and tells the client that hapana, hii kitu haiuzwi namna hii, hii kitu haiuzwi namna hii. Then you tell them, why can't you go and check? Umeniambia nikubuyie tank. Si uende hapo uone hiyo tank inauzwa pesa ngapi, kwa sababu si ziko tu hapo and you have your people on ground. Why can't you send them to go and see? So you find that I lose a lot of money because unajua mimi ni wale wanafanya na mimi kazi huwa wanajua I'm always flexible. Unaweza niambia Isaac nibuyie hii, I'll refund, I just go and do. But it was a good learning lesson I learned, and I will take precaution in my future project so that pia mimi sitoi tu pesa yangu Kuhakikisha kazi yako inaendelea na niumie baadaye. Sawa sawa. So you look at this, this is our amazing dining. It has a very nice ceiling hapo, kameingia vizuri. I know someone will be asking me, na sasa Isaac, na hiyo ceiling haina option ya taa ya chandelier? Yes, hiyo option tutatoboa tu hapo. Hata hii juu ilikuwa round, tulitoboa hapo. And also about the cost ya hizo vitu, today I'm much on cost, sawa sawa, because I may say something and someone somewhere says, anakuja hapo kwa comment anasema, "Isaac, you are lying." Eh? Now, for example, if you go and check out the price of this taa, hii taa peke yake, then you will understand what I'm trying to say, that the cost of your house will also depend on the type of things you need in that house. Huwezi taka taa kama hii na uanze kujipanga na budget ya 2 million kwa 3 bedroom house, because hii taa peke yake it cost 17,000 if I'm not wrong. Sawa sawa, ni mimi nilinunua, na unajua hiyo ni kununua tu, na unaona ni delicate, so transporting that taa peke yake tena unalipia pesa. So people need to start understanding that. When you understand that, it becomes better and you will learn. Utajifunza na itakuwa tamu zaidi kwako, kwa sababu mwisho wa siku we only have one goal. And one goal that Isaac's Insights is fighting is that we all have a place called home. That at the end of the day, you can take your children back home and tell them, "Hapa ndio nyumbani." That at the end of the day, if a calamity occur, you can go back home and start afresh. Kikiumana town, unajua tukiwa tunaishi town na sisi ni naonanga ndugu zetu Gen Z pale wanasema, "Ah, mimi siwezi, mimi siwezi," we tunakula kula kiapo. But for our brothers, our young brothers Gen Z, when they say that, we try to understand them because it's just a stage in life yenye watu wengi tumepitia. But sasa ukiwa kama sisi wenye tumeanza kuzeeka zeeka, you know I'm already 30, so when ukiwa kama sisi, you need to understand that when things are going good in life, unaweza fika mahali na kitu ifanye nini, iende mbaya. Ikienda mbaya, Isaac's Insights is trying to push that you have a place you can go, sit down, reflect and start again, start fresh, start with all energies, sawa sawa, and that place is always home. Ndio upate mtu anakufa mambo ya depression. You know, in Africa cases of depression kitambo ilikuwa kama ndoto kidogo. Na I hope mimi nitawapigia tu story mnielewe, so that people understand my agenda. My agenda is we build homes. You know, in Africa, niingia hapa corridor narudi niwaonyeshe. This is our kitchen, also well done as you can see, ndio hiyo hapo. And then hapa tumeweka plain, it's like a small pantry here, tumeweka plain, sawa sawa. So I was telling you that, you know, in Africa kitambo kidogo pale nyuma, this is our ni nakuja kuwaonyesha hiyo. In Africa huko nyuma kidogo, depression ilikuwa kitu yenye haiui mtu. Yaani depression ilikuwa inajulikana hiyo ni ugonjwa wa wazungu, kwa sababu sasa kama sisi, for example, if I use me, when we were still young, my dad used to cut sugarcane, alikuwa anakata miwa. So ile maisha tulikuwa tunalelewa ndani, it was very tough. It was very tough to a point there was no breakfast, only lunch na jioni. Na hiyo lunch, my dear friend, mzazi angepika kama ni viazi tamu from Monday to Monday. You can imagine how venye hizo vitu sasa zina sound. Yaani umekula mabuonifu kutoka Monday mpaka next Monday. So umelelewa kwa maisha kama hiyo, depression inatokea wapi? But now recently things have really changed and depression is finishing us. And God is using me to preach this, to tell you that, hey, listen, When things are still good, kama mambo tu bado iko tamu vizuri, let's at least have a place called home. Tujenge mahali inaitwa home so that in case things haziendi vizuri, unaona hapo ndio wameweka kuingilia. You have a place to go back, sit down, reflect, reflect again, reflect again, angalia hii maisha imeharibikia wapi, and start again. And start. Never fear starting again. Never fear starting again. Mambo ikiwa ngumu sana, usiwahi ogopa kuanza tena. Hiyo nitasema nikirudia. Never fear starting again, because starting again can be the only treatment to your depression. Sawa sawa. So watu tusiogope, watu tusikuwe na fixed mind kule tunakaa. And that's why I'm saying let's build nyumbani, tujenge home, tujenge home. Tukiwa tumejenga home, ikifika ni kuanza tena, tutaanza bila uoga na Mungu atatusimamia na tutaachieve our goal. That's our bedroom, eh? Bedroom tumemwekea bulkhead. Our client wanted plain everywhere. Hii nayo mimi nilimuingiza box kidogo and I know since it is done he's happy, lakini alitoa pesa kidogo. Nilimuingiza box na wewe venye aliniomba quotation, nilimwambia tu nakupea quotation ya design sitting room na dining, huku kwingine naweka bulk, naweka plain, lakini sasa nikapeana quotation yenye hii itaingia so that yeah, as much as anatoa pesa akifikiria tunaweka plain, but at least we put ka something so that nyumba isibaki tu pia nini, ule analala huku anakuwa pia anaangalia juu anasikia vizuri. Sawa sawa. Then we come here, you see our corridor. Najua ionekane vizuri because of giza, but we will work on that. We have our common washroom here, ndio hiyo hivyo. So I'm saying that if we all try and build a place called home, haijalishi nyumba inatoshana aje, even a 2-bedroom will work. And the situation that I'm saying inaweza onekana tu kama ndoto za mchana kama haijakukuta, lakini yakikukuta utakubaliana na mimi that starting again is always inevitable. Wale ndugu zangu walikuwa na kazi, this is our master bedroom, ndio hiyo hapo. Tumeweka pia ka design hapo kidogo, kameingia vizuri. It's a good one. Ukiangalia unafikiria ni ndogo but it's big. Kitanda inakuwa pale, you have all this space with you. Sawa sawa. So, au huku tumeweka plain. Kwa washrooms tunawekanga tu plain kwa sababu hakuna nini yenye mtu anakaanga huko muda kidogo sana ukiwa kwa nyumba. So the goal that I'm trying to push, and one day, one time, people will sit down and maybe watch these videos and agree with me that like when COVID came in 2020, 2019 mwisho mwisho, lakini Kenya sisi ilitufikia 2020, many people lost jobs. So hata ile tu pesa ya kulipa ile rent yenye tumezoea kulipa ilikuwa ngumu sana. It was very tough for people. Maisha ikawa iko ngumu sana to a point that people started moving again from city to villages. Now, if that time happens to come again in our lifetime, because it is something that we need to know that maisha ni kama imeumbwa hivyo, lazima hizo changamoto zitokee tokee. Almost kila wakati unapata kachangamoto kametokea kametokea, and maybe I will go back, I will stick with Kenya and then maybe use that opportunity to explain everything vizuri. In 2007, we lost a lot of people, our brothers and sisters. If history will judge us, or if we will remember about history, we will realize that most people moved from city to villages. Why? The city was not safe for our people, for people who were staying there by then. Mimi nilikuwa mtoto mdogo kidogo, kwa sababu ukisikia ile miaka nimesema na nimeingia, I was children that time.
But mtu yeyote anajua hiyo time maisha ilikuja ikakuwa ngumu juu watu wamefutwa kazi, watu wamefukuzwa, kuna watu walikuwa wameenda kuishi mahali yenye si kwao, wamefukuzwa, rudini kwenu, rudini kwenu. I'm not saying it will happen again, but when you are living, you need to expect such things, and that's why I'm pushing that let's try and just do these houses. Na mimi ndio niwajengee. Yaani sasa saa hii ni kama tunataka tubadilishe, mimi ndio nikuwe mjenzi. But I hope my point imeeleweka. Mimi hata naweza malizia hapo video. The gypsum here is done. We will be coming in with tiling. I think by Wednesday my team, tiling team will be here. Wakuja waanze kuweka hapa ndani tiles vizuri. Wakishamaliza nitakuwa hapa nifanye skimming, and that is when you will see the beauty of this house. Unajua saa hii nafanya hii nyumba, mtu anaangalia hapa anaona mlango ilirekebishwa, anaangalia hapa anaona repair ziko, but nikikuja na skimming nitapiga hii ukuta vizuri inyooke, kila mahali kuwe uniform, people will understand what we are doing. My message today, let's try our level best tujenge nyumbani, even if it's just like a small house. Naelewa finance ministers are all on internet pushing tununue shares, tununue bonds, tununue nini, lakini calamity ikitokea pia wao huwa wanarudi wanaweka mikia ndani wanajificha. On your bucket list this year or in the next 2-3 years, try your level best hii mambo ya kujenga nyumbani ikue, so that you at least have a place called home. Kufikia hapo ndugu zangu, mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu awabariki familia zenu. Thank you. God bless you.